Ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu ambao unahusisha barabara ya Nyerere kutoka katikati ya jiji mpaka Gongo la Mboto, pia na kipande cha barabara ya Uhuru kwa maana kutoka pale Mfugale Bridge unaingia mpaka Buguruni, unapita njia ya Uhuru huku Ilala, unaingia mpaka pale soko la Karume, unaingia mpaka kwenye kituo kipya kilichojengwa cha mabasi ya BRT1 na BRT2 na BRT3 pale gerezani. Unahusisha jumla ya kilomita 20.3 zitakazohusisha barabara za magari ya mwendo kasi pamoja na barabara za kawaida ambazo zinakuwa kila upande. Na ujenzi unaendelea vizuri. Tulipokuwa tumeanza kulikuwa na ucheleweshaji kidogo kwa sababu ya mabadiliko ya usanifu ambayo yalitokea katikati wakati tumeanza kazi, lakini baadaye tukaja tukaanza kwa spidi, ingawa tulizuiwa na mvua hapo nyuma kidogo zilizokuwa zimenyesha ziliathiri sehemu kubwa ya miundombinu nchi nzima huko nyuma. Lakini sasa hivi tunashukuru tunaendelea vizuri, na tunachofanya ni kumuhimiza mkandarasi afanye kazi kwa haraka kwa kipindi hiki ambacho ni cha jua, sio cha mvua, ili aweze kufidia ule ucheleweshaji uliotokea huko nyuma. Na tunashukuru mpaka sasa hivi ujenzi uko asilimia 62 ukilinganisha na asilimia 65 zilizokuwa zimepangwa, na tunatarajia kuwa akiendelea na spidi hii, kwa sababu tunamhimiza amalize, anafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kumaliza kazi kwa muda uliopangwa. Kazi imepangwa kumalizika ifikapo mwishoni mwa mwezi Machi 2025. Na kazi kwa ujumla ina gharama za ujenzi shilingi bilioni 231 ambao ni za kumlipa mkandarasi kwa ajili ya ujenzi, na tunaamini mpaka sasa hakuna mabadiliko yanaweza kuongeza hizo gharama. Tunajua kwa ujenzi utahusisha pia na ujenzi wa depot ambao bado haujaanza, kwa maana ya karakana ambayo itajengwa Gongo la Mboto tena huko. Hatua za kumtafuta mkandarasi zimeanza sasa. Kulikuwa na ucheleweshaji kidogo kwa ajili ya kupata eneo la ujenzi, lakini sasa hivi wenzetu wa DART wameshapata eneo tayari, kwa hatua za kutafuta mkandarasi zinaendelea. Kwa tunaamini tutakapomaliza ujenzi wa barabara na pengine na hatua za ujenzi wa karakana zitakuwa zinaendelea. Lakini tunachotaka kusema mkandarasi tunaendelea kusukumana naye ahakikishe amemaliza hizi kazi kwa wakati, kwa sababu hatutaki kuchelewesha, na ndio maana njia zilizotumika ni kuongeza tunaita gangs za kufanya kazi kuliko mpango wa awali kwa ajenge kidogo kidogo, lakini tumesema ongeza makundi ya watu, aongeze vifaa na ambavyo ameshafanya tayari ili kuhakikisha ujenzi unamalizika bila kuchelewa. Na hata ile hatua za kufanya kazi usiku na mchana na yenyewe zitasaidia kupunguza ucheleweshaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkandarasi anafanya kazi zingine usiku, sio kazi zote, kuna kazi maalum ambazo anafanya usiku. Kazi za zege zote, kumwaga ile zege la ambalo la BRT zinafanywa usiku. Mchana ni matayarisho, usiku zinafanywa kazi, kwa sababu ile zege linakorogwa mbali, linabidi lisafirishwe usiku. Magari yanakuwa machache, inakuwa rahisi hata kupita kulifikisha ile zege kwa wakati sehemu ambayo inatakiwa kujengwa, pamoja na kazi zingine. Yote ni kuhakikisha kazi zinafanyika na kumalizika kwa wakati. Hiyo ni BRT awamu ya tatu kuelekea Gongo la Mboto. Basi pia tupende kushukuru kwa ujenzi huu wa awamu ya tatu ya Gongo la Mboto. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Tunashukuru pia wizara yetu ya ujenzi, viongozi wetu, waziri, katibu mkuu amekuwa akifuatilia kwa karibu sana mradi huu. Yote ni kuhakikisha kwa TANROADS inasimamia kwa karibu na mradi unakamilika kwa wakati. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ujumla, na pia hakuna tatizo la malipo ya mkandarasi, malipo yanatoka kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini mkandarasi hatakiwi awe na sababu yoyote, kwa sababu serikali inafanya vizuri sana kuhakikisha mradi unaenda. Labda tu wananchi, bado tunatoa mwito wananchi waendelee kutoa ushirikiano katika kipindi cha ujenzi, ushirikiano kuhakikisha mkandarasi hapati vikwazo vyovyote. Wananchi wa maeneo ya Gongo la Mboto pale wanafanya biashara kwenye maeneo ya ujenzi, tunaomba wapishe ujenzi ukamilike na shughuli za biashara zitafanyika kwenye maeneo maalum ambayo atakuwa ametengewa. Lakini kwa sasa hivi mkandarasi anajenga na wenyewe hapo katikati ya barabara. Hata wananchi wa maeneo ya Buguruni pale watoe ushirikiano, wa maeneo ya Ilala watoe ushirikiano kuhakikisha mkandarasi anajenga miundombinu kwa wakati.